Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tupo darasa la saba, almubtadau wal khabar, mubtada na khabar. Kwa Kiswahili ni kwamba kiima na kiarifu, kwa wale ambao wamesoma Kiswahili. Al-amthila, mifano: at-tufahatu hulwatun, tufaha ni tamu. As-suratu jamilatun, picha ni nzuri. Aljarwu mufidun, mbio zina faida au jogging ina faida. Alqitaru sari'u, treni ni ya haraka. An-nadhafatu wajibatun, usafi ni wajibu. Al-ardu mustadiratun, dunia inazunguka. Sasa hii mifano tutaielezea hapo chini. Albahthu, utafiti, kwa maana ndo maelezo sasa juu ya hiyo mifano juu. Al-amthilatu sabiqa kulluha jumalun, mifano iliyopita yote ni sentensi. Wa kullu jumlatin minha murakkabatun min ismaini, na kila sentensi miongoni mwake imeundwa na majina mawili. Wal ismu al-awwalu, jina la kwanza, fi kulli jumlatin, katika kila sentensi. Huwa alladhi ibtada'na bihi aljumla, ni ile ambayo imeanza kwayo sentensi, kwa maana imeanzisha sentensi. Fahuwa lidhalika yusamma, basi kwa ajili hiyo inaitwa mubtadaa, ni mubtada, au kwa Kiswahili kiima, kwa wale ambao wamesoma Kiswahili katika mashuleni, kiima. Wa idha wada'na isba'ana ala al-ismu thani, na tukiweka kidole katika jina la pili, fi kulli jumlatin, katika kila sentensi. Kwa maana tuichukua hizi sentensi tatu na tuseme kwamba tuweke kidole katika majina ya pili katika kila sentensi haya, kwa maana tuyafiche. Fa akhfainahu an nadhara, basi tutaficha juu ya kuona hayo majina ya pili kama hivi, tutaficha, tutakuwa hatuyaoni. Wa qara'na hakadha, na tutasoma kama hivi, at-tufaha, kama hapa at-tufaha, as-sura, al-jarru, tutasoma tu majina ya mwanzoni. Fa innana natahayyar, basi tutachanganyikiwa kwa sababu umesoma tu jina la mwanzoni huelewi. Wanasalu anfusana, na tutaiuliza nafsi zetu, ma sha'anu tufaha, hilo tufaha lina nini, yani linakusudia nini? Wa ma sha'anu sura, na picha ina nini? Wa ma sha'anu aljar, na mbio zina nini? Walakinna idha rafa'na isba'na, lakini tukiondoa au tukiinua vidole vyetu, kwa maana bado tumeondoa vidole vyetu. Wa qara'na hakadha, na tutasoma hivi, at-tufahatu hulwatun, tufaha ni tamu. As-suratu jamilatun, picha ni nzuri. Aljarru mufidun, mbio ina faida. Istafadna faidatan tamma, basi hiyo sentensi sasa itatufaidisha faida iliyotimia, faida kamili. Kwa maana ukisoma jina la mwanzoni peke yake katika kila sentensi hutoelewa maana ya sentensi ni nini, hutoelewa nini ambacho kinakusudiwa. Lakini tukiziweka na haya majina ya pili katika kila sentensi na tukisoma sentensi nzima, ndipo ambapo tutajua maana ya hiyo sentensi, yani sentensi inakusudia nini. Walladhi afadna, na ile ambayo imetufidisha, huwa al-ismu thani, ni lile jina la pili, fi kulli jumlatin, katika kila sentensi. Huwa alladhi akhbarana bihalawati tufaha, ndiyo ambayo limetupa habari kwa utamu wa tufaha. Kwa mfano katika sentensi ya kwanza, at-tufahatu hulwatun, hili jina la pili katika sentensi hii ndiyo ambayo limetupa habari au limetujuza utamu wa tufaha, kwamba hili tufaha ni tamu. Wa jamali sura, na uzuri wa picha, kwa maana neno jamila tu limetoa habari juu ya uzuri wa picha. Wa ifadatul jaru, na faida ya mbio, kwa maneno mufidun Limetupa faida, limetupa habari juu ya faida ambayo walidhalika yusamma alismu thani, na kwa ajili hiyo tunaita jina la pili khabara, ni khabari au kwa Kiswahili kiarifu. Wa idha taamalna akhira kulli ismin, na tukizingatia mwishoni mwa kila jina, mwishoni mwa kila jina, haya majina huku mwishoni, mwishoni mwa kila jina, tukiangalia kwa mwishoni mwa kila jina, sawa, minal ismaini, miongoni mwa hayo majina mawili, fi kulli jumlatin, katika kila sentensi, minal jumali, miongoni mwa sentensi, asabiqa, zilizotangulia, wajadnahu marfu'an, tumepata kujua au tumepata kuona kwamba ni marfuu, ni rafu. Na kama vile ambavyo nilivyowajulisha kule, rafu maana yake ni dhamma, dhamma. Kwa maana tukiangalia katika haya majina mwisho wake tunakuta rafu, tunakuta dhamma, kama hapa tulivyoona tunakuta dhamma. Alqaida, kanuni. Almubtada, mubtada au kiima, ismun marfu'un, ni jina la rafu. Maana yake ni jina ambalo mwisho wake kuna dhamma, ile herufi yake ya mwisho ina dhamma. Fi awwali jumlati, katika mwanzo wa sentence, kwa maana hilo jina linakaa mwanzoni mwa sentence. Ni jina la rafu, jina ambalo herufi yake ya mwisho ina dhamma na jina hilo linakaa mwanzo wa sentence. Al-khabar, khabar au kiarifu, ismun marfu', ni jina la rafu, yukawwinu ma'al mubtada'u, linalokaa pamoja na mubtada'u, jumlatan mufidatan, ili kutoa sentensi yenye faida. Kwa maana hii khabar au kiarifu ni jina ambalo lina dhamma katika herufi yake ya mwisho, ismun marfu'un, alafu ni jina ambalo linakaa na mubtada. Yani huwezi ukakuta khabar ikakaa peke yake, lazima ikae na mubtada, kwa maana ndio jina la pili linalofuata katika sentensi baada ya mubtada, kama vile tulivyoona katika sentensi zilizopita. Na linakaa kwa ajili ya kukamilisha sentensi ili hiyo sentensi itoe faida au itoe maana yenye kueleweka, kama vile ambavyo tulivyoona kule atufahatu hulwatun. Ile neno hulwatun ndio khabar ambayo limekaa pamoja na mubtada atufaha ili kutoa maana kamili ya sentensi. Kwa maana hiyo alhulwatu inaonyesha ule utamu wa tufaha, lakini kama tungesema tu atufaha usingeelewa. Kwa hiyo ndo maana ya haya maneno mawili almubtada na khabar katika sentensi. Naam. Kwa hiyo ni muhimu sana wanafunzi kupitia, kwa sababu kanuni zipo nyingi na ni muhimu sana kuzielewa, usije ukazichanganya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.